Lakini kwa hili tukio ambalo limetokea, tutaendelea sana sisi kuonekana sisi viongozi wa Simba sisi ni nothing kabisa.
Kwa kumalizia na hili, Engineer Hersi, rais wa heshima kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, alionekana akitoa mfano wa timu yenu kwenye mkutano wa FIFA, lakini kwa mashabiki wa Simba ikawa kinyume, wakaona kama Engineer Hersi anaidhalilisha timu yenu ya Simba Sports Club. Je, na unakubali kwamba alikuwa anadhalilisha timu yenu?
Mashabiki wa Simba ni madume ya kuili. Mashabiki wa Simba wana asili kama mvua, yani kama mvua za masika. Sasa yule ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Wamekataa, wamesema sio mwenyekiti wao.
Basi Simba basi tutafute bara letu la kuishi, lakini sio bara la Afrika.
Wao wamesema urais wake wa vilabu sio kwenye klabu zao, aende kwenye klabu zingine huko, ila wao hawatoi.
Hayo maneno tunaendelea nayo hayo, na ndio yanatufanya kwamba sisi kwenye klabu ya Simba tuferi kila siku. Viongozi wa Simba, wanachama wa Simba ni wajuaji sana. Yaani tunajua mpaka tunakela. Na ndio maana ujuaji ambao tuliokuwa nao, mwisho wa siku tunafikia hatua Yanga tukutana nao kila siku wanatushenyenta, wanatushenya. Tukitoka huko tunajua, tukiingia uwanjani tunashenyentwa, tunajifanya tunajua sana, kumbe tunaungua jua. Maskini ya Mungu ya Rabbi nafsi.
Kwa unahisi kwamba engineer alikuwa sahihi kabisa?
Yuko sahihi. Sio nahisi. Engineer Hersi yuko sahihi. Yuko sahihi. Yuko sahihi. Haijalishi ni ngumu kiasi gani. Ametoa mfano wa aina ipi? Mfano tukisema kwamba sisi asitolee mfano sisi, haitolee mfano Yanga Africa. Kwani Yanga Africa wametulia?
Lakini mashabiki wa Simba walichokuwa wanalalamikia, kama kweli alikuwa anataka kutoa mfano, yaliyopo kwenye Simba yalishawahi kutokea Yanga, kwa nini asingetoa mfano huu anatutolea sisi?
Sasa umeshasema yaliyopo kwenye Simba yalishawahi kuwa kwa Yanga, yalishawahi. Hicho Kiswahili labda tuelewane vizuri. Kuna wakati uliopita na wakati wa sasa. Huo Yanga Africa ulishakuwa wakati uliopita. Kwa maana yake nini? Hatuwezi kumlaumu katika mfano wake. Sawa. Yeye amelenga kwa sababu ni wakati wa huo ndio wakati wa sasa wa Simba. Sema sisi kuna wakati huo tunatafuta kichaka cha kujifichia.
Wewe umeridhika kabisa na hilo?
Mimi sijaona baya. Labda mtu aniambie ubaya wake ni nini? Au wewe mwandishi uniambie kwamba hapo baya liko wapi?
Mimi nimekufuata wewe ndio shabiki wa Simba, mwenye Simba yako.
Maana nimekuuliza sasa wewe mwandishi sasa uniambie hapa baya yake liko wapi?
Mimi baya sioni.
Basi kama baya ulio basi hakuna cha baya. Ila baya tunayazalisha sisi ni kwa sababu ya jealousy ya uongozi wake ulikuwa bora uliotukuka wa Engineer Hersi katika mpira wa miguu barani Afrika na duniani. Sema unajua shida sisi hatutaki kumpongeza jirani yetu kama jirani yetu ana akili sisi ametuzidi.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema anawanyimia nani riziki, kwamba wawekezaji watashindwa kuja, wanajua timu ni mbovu, labda timu ina shida.
Ndo akina Mangungu sasa waonyeshe elimu waliokuwa nayo, waonyeshe ubora waliokuwa nao, waonyeshe umaridadi na umahiri waliokuwa nao, ili kwamba waseme sisi Simba hatuko hivyo. Sio sisi tupige makelele tuongee. Sawa? Tuonyeshe Mangungu anatakiwa asimame. Sawa? Kama ni Mangungu, aonyeshe kwamba yeye ni Mangungu, ni mtu ambaye ni very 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 smart kama alivyokuwa Engineer Hersi. Huwezi kusema kwamba eti kwamba kwa nini sisi, kwa nini sisi? Wewe Mangungu uko hapo na muda gani? Mbona huyu Engineer Hersi amekuta huko hapo tena huko mwenyekiti wa Simba? Mbona yeye kapata shamba mchaguliwa, mbona utaguliwa wewe? Sasa shida nini tusimbeze mtu ambaye alifanikiwa wakati mwingine tumpongeze? Sisi mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tusiwe kama asili, yani tusiishi katika asili ya Tanzania. Maana Watanzania sisi tuna asili moja. Maana makabila nitaacha kusema. Sisi Watanzania asili yetu ni moja. Wewe ukiwa unaumwa uko hospitali umelazwa, Inatakiwa ipatikane milioni 1 tu ili ufanye operation. Kila ndugu na kila rafiki kwamba akifuatwa atasema hana hela.
Ila ukifa.
Lakini sasa Mungu asema soke sawa, family life. Ngoja nichukue kiumbe changu. Ukifa unashangaa rafiki yule yule ambaye watu walimfuata anakwambia yeye ananunua jeneza.
Milioni 2.
Jeneza hilo, ile jeneza hilo sawa, ukigusa 800,000 milioni.
Na alikataa kutoa 50,000.
Na alikataa, sio 50,000 bwana, tunafanyaje? Alisema hana pesa. Lakini atatokea jirani mwingine anasema mimi natoa gari hii na mafuta. Msiba utoke hapa asizikiwe Dar es Salaam akazikiwe kwao.
Mwingine anatoa suti.
Mwingine anasema namvesha suti. Kwa hiyo tusiishi katika asili ambayo ni ya ovyo. Bora tuishi kwenye asili ambayo ilikuwa iko sahihi. Tunasema mwenye asili aache asili, lakini tunakumbatia asili ipi? Kwa hiyo mashabiki wa Simba tufike pahala kama tusiwe na roho ile ya kwa nini. Kama jirani yako ameoa mwanamke mzuri, tumsifie mwanamke mzuri.
Kwa kifupi nataka kusema kwamba tumsifie Engineer Hersi kwa uongozi wake mzuri.
Yes, marhaba. Tuna kila sababu kwa wakati huu, watu wa Mungu, mtu kweli mwenye hofu ya Mungu, mshabiki yeyote yule haijalishi, sawa, mwenye hofu ya Mungu, tuna kila sababu ya kumsifu na kumpa pongezi na maua yake yote zaidi ya maua yaliyomwagika Engineer Hersi kwa kuwa kiongozi mzuri na kuwa kiongozi wa mfano katika taifa hili. Na baada ya kufa Askofu, sawa, baada ya kufa Askofu, kiongozi mwingine bora aliyotokea nchi hii ni Engineer Hersi. Baada hapo hatuna kiongozi mwingine. Kwa hiyo mimi kama malaika wa Simba, msema ukweli, siogopi yani. Msema ukweli, mimi na kila sababu ya kuweza kumpongeza Engineer Hersi kwa uongozi na pia na hekima na busara alizokuwa nazo. Mungu amzidishie sana.
Shukrani sana.
Asante sana.